Wakati huu ni muda wa ibada ya umisheni, na kama unavyoona hapa wakiwa wamebebea bango lililoandikwa ibada ya umisheni tarehe 13 Agosti 2020, ambapo unafanyika hapa hapa katika ukumbi huu wa CBC Dodoma. Na hawa unaoona ni timu ya missionary ambao wameweza kupelekwa katika nchi tofauti tofauti, na sasa hivi wanaelekea sasa kanisani kwa ajili ya kwenda kuanza ibada hii ya umisheni. Ungana nasi mtazamaji katika ibada hii kuanzia sasa hivi tunapoelekea sasa kwa ajili ya kwenda kuanza.
Hatuwezi, hatuwezi Baba, tunaomba Baba, tunaomba Yesu. Miaka 13 ya moto tunamtaka Bwana Yesu, tunamtaka Bwana Yesu. Hatuwezi bila yeye, hatuwezi bila yeye. Tunaomba Bwana Yesu, tunaomba Baba. Sio kwamba Mungu wa mbinguni ametuacha, ila mioyo yetu ndiyo imeenda mbali na yeye.
Tunakulilia Yesu, hatuwezi bila wewe. Tunaomba Baba, tunaomba Yesu. Tamaa za dhambi zimekuwa sehemu ya maisha ya watumishi. Baadhi yao wanaleta uzinzi katika madhabahu ya Mungu. Kilio, kilio, Roho Mtakatifu amechukizwa na maovu haya tunayoyatenda. Roho wa Mungu analia, nani ageuke sasa? Maana Mungu wetu yupo kwa ajili yetu. Dunia inaita, nani awakomboe? Wenye dhambi wanalia, nani awakomboe? Yesu ameweka ndani yetu neno la ushindi, tuwaendee wenye dhambi, maana tunazo nguvu. Mamlaka ya uungu iko ndani yetu sisi. Tukisema nao wanasikia sauti ya Mungu. Tukisema nao watamsikia Mungu wetu akisema nao, maana yeye ni Mungu wetu, anakaa ndani yetu. Tukimpa nafasi atatenda mambo makuu. Hakuna kama huyu Mungu, hakuna kama ye. Miaka 13
Ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, hatuwezi bila ya wewe, tunaomba uende nasi.
tunamtaka Bwana Yesu, tunamtaka Bwana Yesu. Hatuwezi neno lolote, hatuwezi neno lolote, tunaanguka mbele zako Baba, tusaidie, tusaidie Yesu Baba.
Ya moto wa uamsho,
Oh, tunamtaka Yesu, tunamtaka Bwana.
tunamtaka Bwana na nguvu zake, hatuwezi bila ya wewe, tunaomba uende nasi.
Hatuwezi neno, hatuwezi neno. Tunaomba Baba, tunaomba Yesu, usituache Baba.
Tuiko wapi? Tunaomba Baba yetu, usituache Baba, Baba, tunaita Baba yetu, tunakuita Bwana Yesu, usituache Baba, usituache Yesu.
Tunaomba uende nasi, tunaomba uende nasi, tunaomba usituache.
Wapigie makofi mazuri sana Kilimanjaro Revival Choir kwa wimbo mzuri sana wa miaka 13 ya moto wa uamsho. Mbele yetu tunao wamishonari ambao kimsingi walipaswa kuja kwa maandamano makubwa, lakini wameingia tayari na wameshafika. Natamani tuwapokee kwa kelele za shangwe na vigeregere vingi mbele za Bwana tunapomleta mkurugenzi wa idara ya umisheni aweze kuendelea na yaliyo mbele yetu. Karibu mkurugenzi.
Amina, asante sana MC. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaalike wote katika ibada yetu nzuri ya baraka jioni ya leo, ibada ya umisheni. Na kabla sijaendelea na mambo mengine yote, ninaomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametupa nafasi na fursa hii ya kuwepo mahali hapa. Naomba nishukuru sana askofu wetu mkuu kwa moyo mkuu alionao kwa ajili ya umisheni, na kila mara katika mkutano wa baraza kuu tumekuwa na ibada nzuri ya umisheni. Baba Askofu, asante sana. Asante kwa kujali, asante kwa nafasi hii ya heshima ambayo umetupa ili tuwepo mahali hapa jioni ya leo. Ninaomba wakati huu ni waombe waje mahali hapa wamishonari wetu. Tuna wamishonari zaidi ya 12 nje ya nchi katika nchi 6, lakini wengine wako hapa leo pamoja na sisi. Waje hapa juu mara moja ili tupate kuwatambua na watusalimie angalau kwa dakika chache, kwa maana muda wetu huu si mwingi kivile, ili tupate wakati wanapokuja. Nitamwomba makamu, karibuni sana wamishonari wetu, asanteni sana. Hawa ni mashujaa, watu ambao wameyatoa maisha yao na familia zao kufikia mataifa na jamii ya watu ambao bado hawajapata nafasi ya kumsikia Yesu. Asanteni sana, karibuni wamishonari. Nitamwomba mzee Dedu, makamu mkurugenzi, aje afungue kwa maombi ili tupate kuendelea. Karibu sana.
Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tuna kila sababu ya kukushukuru na kulihimidi jina lako. Sante kwa ajili ya ibada hii maalum Bwana ya umisheni. Bwana, mioyo yetu imetamani Bwana kutumikia wewe, kuyafikia mataifa mbalimbali kwa njia ya magoti yetu, kwa njia ya miguu yetu na kwa njia ya mikono yetu. Bwana, leo tupo tayari Bwana kwa ajili ya kutumikia wewe katika ibada hii kwa kupitia mikono yetu, kwa kutolea Bwana. Lakini mbele yetu wako wamishonari ambao Bwana wamekwenda kwa miguu yao katika nchi mbalimbali. Wako wawakilishi wengine wako nje, wako hapa ndugu zetu au wachache wanaowakilisha wamishonari wengine ambao hawako pamoja nasi siku ya leo. E Bwana, naomba Mungu ukabariki ibada hii. Roho wako Mtakatifu Bwana kaseme nasi katika ibada hii maalum, tukaguswa kupitia shuhuda, kupitia Bwana taarifa fupi Bwana na mengine yatakayofanyika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Twajiweka mikononi mwako katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Basi wakati huu niwatambulishe wamishonari wetu. Watajitambulisha ni nani, yuko wapi, anafanya nini katika nchi ambayo anamtumikia Mungu. Nitaomba karibuni sana wamishonari. Karibuni, naomba msogee hapa, msogee hapa, msogee hapa. Karibu.
Wakati tukiwa tumekaa miaka 13 ya moto wa uamsho. Amen. Kwa majina yangu naitwa Missionary Ernest Kisinga. Mimi na mke wangu Elizabeth tunamtumikia Bwana kule Madagascar. Kwa ufupi kabisa, Kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wachungaji wote, watumishi wa Bwana kwa jinsi ambavyo mmejihusisha na huduma hii ya umisheni kwa njia ya utoaji na kwa njia ya maombi. Najua sadaka zenu mnazozitoa kwa kweli zimefanya kazi kubwa mno. Mungu awabariki sana, na nawatia moyo muendelee kufanya hivyo. Nipende tu kutoa shuhuda mfupi kwa habari ya kazi ya Madagascar. Mimi nimekuwepo Madagascar tangu 2012 nikimkuta rafiki yangu ambaye sasa ni mkurugenzi Mbalela, na Bwana ametusaidia kuwepo kule Madagascar, na tukawa tumefungua chuo cha kupanda makanisa kule kaskazini mwa nchi ya Madagascar. Kwa ujumla Madagascar, hasa vijijini, watu wanaabudu miungu sana. Nashukuru namuona rafiki yangu pia Neti ndio aliyenipokea. Ndio aliyenipokea pale uwanja wa ndege mara ya kwanza kabisa wakati nafika Madagascar. Madagascar vijijini watu wanaabudu miungu sana. Kuna maroho fulani yanaitwa shumba, wanapagawa na hizo roho na wanaamini ya kwamba hiyo roho wakati mwingine ni roho ya bibi au roho ya shangazi au roho ya babu. Hata anapopanda, anapoanza kuongea, yana act ile sauti ya babu, hata kama alikufa miaka mingi, yana act ni kama babu anaongea ndani yake. Kwa hiyo ni roho ambazo wamezikumbatia. Hata unapojaribu kumshauri kwamba ni kuombea, anasema hapana, usimfukuze babu yangu ndani yangu. Lakini namshukuru Mungu kupitia chuo cha kupanda makanisa kule kaskazini tumetrain wanafunzi karibu 100, na kwa neema ya Bwana tumefungua makanisa zaidi ya 30.
Amen.
Pamoja na ya kaskazini aliyefungua rafiki yangu Balela, Bwana ametusaidia tumefungua makanisa zaidi ya 60 Madagascar, na kazi ya Bwana inaendelea.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Labda kwa ufupi tu niseme hivi, tuombeeni, ombeeni kazi ya Mungu Madagascar, niendelee kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu ya Madagascar na maeneo mengine katika Afrika na maeneo mengine ambayo missionary watatumwa. Madagascar kuna changamoto kubwa. Kuna wakati tunatembea kwa miguu, maana kuna maeneo ambayo hayafikiki. Nakumbuka safari moja niliyotembea kwa miguu masaa 9 nikivuka tukipanda milima na kwenye makorongo. Namshukuru Mungu, kazi inasonga mbele na jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Asante. Karibu missionary mwingine. Naomba tumia muda mfupi kwa mwongozo niliowapa.
Amen. Haleluya. Naitwa Mrs. Helumina Nyirenda, niko kule Malawi. Nimefungua kanisa la Kiswahili. Namshukuru Mungu limekubalika vizuri na sasa hivi linakwenda kutimiza miaka 2 na Blantyre wako tayari wanataka kanisa la Kiswahili. Kuna Nkhata Bay wanataka. Kwa hiyo nchi ya Malawi wamependezwa na kanisa la Kiswahili. Mungu awabariki.
Missionary Nyirenda anafanya kazi kubwa katika mji ule wa Lilongwe. Sasa hivi tuna kanisa kubwa linaloongea Kiswahili. Ni mama. Tunawaalika wamama wote kwamba fursa na nafasi ipo katika huduma ya umisheni. Karibu sana Johannes.
Haleluya.
Amen.
Naitwa Missionary Johannes Marwa. Mimi ni miongoni mwa matunda ya miaka 10 ya mavuno. Nimekuwa katika kipindi hicho, namshukuru Mungu kwa kuniita na hata kuingia katika huduma hii ya umisheni. Tuko Burundi. Mungu ametuita katika taifa la Burundi. Tayari nimekwisha kuripoti mimi pamoja na familia yangu, lakini kwa sasa tuko Tanzania kutokana na tatizo hili ambalo lilitokea liukumba ulimwengu la corona. Tunahitaji maombi yenu. Mpaka kukishafunguliwa tutarejea. Na washukuru sana kwa sadaka yenu mnayoitoa. Endeleeni kusapoti idara ya umisheni.
Karibu sana missionary.
Haleluya.
Amen.
Mimi naitwa Missionary Pius Joseph Mule, niko kule Maputo, Mozambiki Kusini. Niko na mke wangu anaitwa Sosta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko kule, tumekaa kwa muda toka 2016 mpaka 2020. Tunamshukuru Mungu tumefungua makanisa matano na kule Swaziland pia tumefika, tumefungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa sadaka yenu.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa maombi yenu. Tunawashukuru sana kwa moyo wenu wa utoaji na kutegemeza idara ya umisheni. Mungu awabariki sana.
Amen. Asante sana. Asante Pius, Missionary Pius yuko Maputo kule Msumbiji na anafanya kazi kubwa, na lile kanisa alilolipanda sasa imepanda na makanisa mengine kwenye nchi za jirani. Mungu akubariki sana Missionary Mule. Karibu sana Missionary Boromela.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Missionary Obed Bromela. Mimi na mke wangu Joyce Bromela tumetumwa na ninyi kwenda nchi ya Msumbiji kwa ajili ya kazi ya utume. Ilikuwa tufikie kabila moja ambalo hajafikiwa, ambao kwao Kristo ilikuwa 0.00, na baada ya hapo Tukawa tumetumwa na uongozi wa taifa kwamba tuingie Msumbiji na kuanzisha kanisa na kusajili kanisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba lile kabila limefikiwa. Tumewahi kukusanya mkutano wa watu zaidi ya 5,000, Waislamu wamekaa pale wanasikia habari njema, na kati yao watu wamempokea Yesu. Na pamoja na hayo pia tunamshukuru Mungu pia kwamba kanisa letu kule Msumbiji sasa limesajiliwa tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2018.
Amen. Amen. Amen.
Tunashukuru sana kwa TAG kututuma, tumepata mtoto mpya anahitaji malezi na matunzo pale nchini Msumbiji.
Amen.
Na kwa muda nikiwepo kule, tumepanda makanisa mapya kabisa yapatayo 12, na tumeandaa
Wow, wow, wow.
wachungaji waliozaliwa katika huduma ya kimisheni wanafika 11, na tunashukuru sana mzee makamu askofu mkuu mzee wetu Muhiche amekuwa akiwafadhili kwa masomo, na tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa. Na mwaka huu nilikuwa nilete wachungaji wapatao 7 ambao Askofu Kameta aliahidi kwamba angeweza kuwafadhili, lakini kwa ajili ya COVID-19 kashindikana kuvuka, mpaka leo wako lockdown. Lakini pamoja na hayo wako tayari wachungaji 10 ambao mwakani tunatazamia milango ikifunguka watakuja kusoma hapa kwenye chuo cha kupanda makanisa ili waweze kurudi huko kwa ajili ya kazi mpya. Pamoja na hayo tunahitaji sana maombi yenu, kwa sababu sisi ni watoto wenu, watoto wachanga ndio ambao hata ukipimwa DNA inatoka TAG, kwa sababu ni mtoto aliyezaliwa na amesajiliwa, na pia katiba hii ndio iliyotafsiriwa kwa lugha ya Kireno, na vitabu vya wanafunzi ndivyo tunavyovitumia kufundishia watoto kule wale wa kiroho. Hivyo tunahitaji msaada wenu ili muweze kusimama na sisi, kwa sababu mimi ndio mwangalizi wa makanisa ya huko. Sasa ni mwangalizi nisiyekuwa na nguvu yoyote. Nahitaji marafiki watakaotusaidia kununua viwanja, kujenga makanisa na huduma zingine mbalimbali. Lakini pia ninaomba msaada wa maombi yenu. Kuna shida ya Alshababi ambayo kaskazini mwa Msumbiji imeleta mtafaruku mkubwa. Mimi mwenyewe nimeponea karibu mara 3 wakininusurisha kuniua. Na hata hivi kuna makanisa kadhaa wachungaji wamekimbia, na mshirika wetu alipigwa risasi 6 ambazo baadaye Mungu alitunza uhai wake na akawa ametolewa hospitali katika hospitali 2 pale Pemba pamoja na kule Nampula. Pamoja na hayo yote tumemwona Mungu akilinda watu wetu, mpaka mchungaji wetu mmoja wa Makomia alinusurika kuuawa. Ile anatoka naona Alshababi wamesimama pembeni na bunduki, alikimbia yeye na mke wake na mtoto. Alikuwa anasikia milio ya risasi kama nyuki na mpita pita. Walikaa polini muda wa siku 3 na baada hapo wakarudi. Tunahitaji maombi yenu, tunahitaji watu wa kutushika mkono ili tuweze kuyafikia yale maono. Kwa sasa tunahitaji kupanda makanisa 100 katika ile nchi ya Msumbiji. Msumbiji ina mikoa 10, ina wilaya 138, ina vijiji 1054. Tunahitaji kuona bendera za uhuru wa Yesu zikipepea nchi nzima ili ya kwamba Msumbiji iweze kuokolewa.
Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Asante sana Buromela kwa kazi kubwa na nzuri. Karibu missionary.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Missionary Kenneth Bwirinde, niko Kongo sasa. Nilikuwa na mkurugenzi wangu Burundi miaka ile ya 2006, tumefanya naye vizuri. Sasa anatusaidia katika kuendesha idara hii. Amen.
Amen.
Kwa kweli changamoto nilizokutana nazo Kongo zinafanana na ambazo tulikuwa nazo pale Burundi. Utulivu, amani. Ni juzi tu mwezi uliopita mshirika wetu ameuawa na magaidi na waasi.
Yes, sir. Sawa sawa.
Kwa kweli inasikitisha, lakini yeye alikuwa mwimbaji wa kwaya kama mnavyoona wanakwaya, lakini tunashukuru kwamba ameuawa, mwili ndio umeuawa, yeye yu hai na ameenda mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni faida pia sisi kutupeleka kule DRC. Kule DRC nimekuwa na kazi nyingi sana. Nimekuwa mshauri wa halmashauri kuu. Mimi ndio missionary ambayo nakaa mbele hapa kama baba askofu, mimi ndio nakaa mbele jirani naye huko DRC.
Amen.
Kwa hiyo kazi ni nyingi, safari kama unavyosafiri huko na huko, na mimi ni lazima. Okay. Kanisa limeanza kabla yetu, lakini unaweza ukashangaa walikuwa hawana gari hata la mfano, hata la kutengeneza kwa mbao, yani la mfano. TAG kwa kunituma kule tumepata Gari double cabin kwa maombi kwamba wapate double cabin kwa juhudi za missionary mliyemtuma, na hawaisahau TAG. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamefanyika.
Amen.
Pia wachungaji wengi wa DRC hawajapata mafunzo ya kichungaji. Kwa hiyo nimekuwa nikienda sehemu mbalimbali nikiitwa kwa ajili ya kufundisha. Hatimaye wameniambia nitoke kule Kisangani, nimehamishiwa upande wa Kiswahili sehemu inaitwa Tanganyika, ili tuweze kuanzisha chuo cha Kiswahili ambapo tunaweza pia kupata nguvu wakati mwingine ya kutoka Tanzania. Ni mambo mengi, muda tunaopata ni mdogo, tuna mambo mengi, lakini tumekuwa tukifanya kazi nyingi. Na nilipofika nilifungua kanisa. Kanisa ndani ya miaka mitatu kasoro tushakuwa na washirika wapatao 200. Kitu ambacho hata hapa inakuwa vigumu.
Amen. Amen.
Inaonyesha kwamba anapofika missionary wa Kitanzania lazima kazi iende. Kwa hiyo mambo ni makubwa, na hapa Tanganyika hitaji letu kubwa ni kiwanja. Nimshukuru Mungu kwa Askofu Masunga, nilifika kwake kanichangia pesa nzuri. Nilifika kwa mchungaji wangu Mwajunga akanichangia pesa nzuri. Kwa hiyo tayari tuna nusu ya bajeti, tunatakiwa kupata dola 5,000 tupate kiwanja pale, tufungue kanisa ambalo litakuwa kama manowari. Maana yake ni mahali ambapo itakuwa center kwa ajili ya kufungulia maeneo mengine. Katanga yote ni mikoa kadhaa, hakuna kanisa la Assemblies of God. Kwa hiyo wakaniambia hapa, kwa kuwa kuna angalau hii kabidhi, wewe ondoka nenda. Na nikasema ndio, maana ndio maana ya umisheni. Kwa sababu hiyo ndio maana tunatakiwa kutegemezwa wakati wote, kwa sababu tunawahitaji ninyi. Vinginevyo nisingeweza kuondoka, ningeishi vipi? Kwa hiyo tunahitaji maombi yenu, pia tunahitaji sadaka zenu. Kongo sijui, lakini mimi naona wanafurahia sana Tanzania. Sijui kama kuna ripoti walizozileta makao makuu kwa furaha ile ya kazi tulioifanya sisi, ninyi mliotutuma, sijui, lakini wanapenda sana Watanzania wengi waingie Kongo, na wamenifurahia, walinipa ushirikiano, na hata juzi walikuwa wakinipigia wananiambia kesho mpaka inafunguliwa, njoo kuya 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 tufanye kazi. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mtutie moyo jamani, toeni sadaka zenu, tunafanya vizuri. Ninyi mko huko hamwezi mkajua, lakini wenyewe ndio wanaojua tunachokifanya. Tanzania Assemblies of God. Asante sana meza kuu. Naomba Askofu Kalinga tushaongea, nafikiri atanijazia jazia pale ili kununua kiwanja na wengine wengine, na kule Bukoba kuna mchungaji mwingine kuna kama 800,000 hivi, naomba pia atazituma idara ili kwa ajili ya kununua hicho kiwanja, na wadau wengine ambao wanasema kwa kweli njoo tununue eneo lile, kiwekwe kitu kisicho cha kawaida pale, kiwe kituo kikubwa.
Asante.
Jamani, jitoeni mnipe ahadi nifike lini. Mimi nipeni tu washirika, sitataka sijui nini na nini, wao ndio watatoa pesa na mambo yataenda vizuri. Kwa mfano nilikoenda kote washirika wako tayari. We mchungaji tu sema kuya kuya, nafika pale na mambo yanaenda vizuri. Asante sana. Merci beaucoup.
Amen. Asante sana Missionary Bwilinde. Amekuwa missionary wetu kule Kisangani na amefanyika kwa wabaraka sana katika ule mji wa Kisangani na kuanzisha kanisa nzuri yenye zaidi ya watu 200. Wapendwa wajumbe wa Baraza Kuu, hawa ni baadhi ya wamishonari wetu tulionao wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Wanafanya kazi kubwa inayofurahisha. Baba Askofu, Mungu wa mbinguni akubariki, akupe maisha marefu, nguvu na afya tele katika mwili wako. Tunahisi tunakuhitaji. Afrika inakuhitaji, dunia inakuhitaji, sisi tunakuhitaji. Ukweli ni kwamba tunakupenda na tunahisi Mungu anakuhitaji kwa ajili ya kanisa hili na kanisa la Afrika. Tangu ameingia kuwa rais wa Africa Assemblies of God Alliance, Amebadilisha mambo makubwa yenye kuleta matumaini katika bara la Afrika. Lenye kuleta matumaini ndani ya kipindi cha mwaka moja. Sasa hivi tuna idara ya kikanda, tuna idara za kikontinent ya kibara katika muda mfupi. Mimi kwa wakati huu, kabla sijamleta mhubiri wetu, naomba mchungaji wangu, umisheni hufanywa kwa miguu ya wale waendao, na pili, umisheni hufanywa kwa magoti ya wale waombao. Baada ya ibada na wakati wa ibada, lile bango kubwa ulilokuwa unaliona tumelifanya kuwa ndogo na ujumbe wake mdogo tumeweka kwenye kipeperushi hiki. Unaweza kwenda nayo kanisani ukaweka katikati ya Biblia yako, itakuwa inasema na moyo wako. Wakati huu niwashukuru kwa kunisikiliza. Nikaribishe praise team kwa wimbo maalum, na baada ya wimbo huo tutamleta mhubiri wetu wa jioni ya leo. Asanteni sana.